Kurejea tena Kajiado ni kwamba viongozi wa kidini kaunti ya Kajiado walifanya maombi maalum kuliombea taifa hasa kutokana na misururu ya maandamano yanayoshuhudiwa kuipinga serikali. Kasisi wa Christ Foundation Kajiado Joseph Kamau, ambaye pamoja na washirika wake walikuwa wamevalia magunia kama ishara ya toba, walihimiza uwiano nchini, wakitaka wahusika kufanya mazungumzo ya maridhiano ili kutatua masuala yanayochochea maandamano nchini.
Za viongozi wa kidini, dhambi za vijana wetu, dhambi za wajukuu wetu.
Tunamlilia Mungu asamehe hata kanisa, kwa maana mnafahamu tangu 2010 njia ile kanisa limejiingiza kwa siasa imetuletea shida mpaka siku ya leo. Sisi hatujaweza kuwa na nafasi ya kuongoza kanisa kulionyesha njia ya Mungu. Tumegawanyika vikundi viwili kanisa. Kikundi cha kwanza ni cha State House, kikundi kingine ni kile kiko kinyume na State House. Walio State House wanalaumu wasio State House ya kwamba mnalia kwa maana hamkupata nafasi ya kwenda na nyinyi kupata kitu. Walio nje nao wanalaumu wale mumeenda mkafungwa mdomo na kile mmepokea. Sasa kanisa likiwa limegawanyika hivyo, hakuwezi kuwa na sauti. Na kwa hivyo ndio maana unaona mambo haya yanatendeka. Sisi wachungaji hatujaweza kabisa, mimi nikiwa mmoja wao, kuonyesha nchi njia ambayo manabii wa zamani ndio alionyesha. Hakuna jambo lingine tunastahili kufanya saa hii ni kutubu dhambi, dhambi za viongozi wote, na hakuna mtu anaweza piga kifua aseme mimi ni mtakatifu.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi sasa